Karibu sana katika chaneli yetu ya mafunzo ya ufundi ya Fundi Richie. Leo ninakuja na tatizo la kuvimba kwa betri za simu, raptop na power bank. Karibu sana ujifunze elimu ambayo haina gharama. Umewahi kuona simu au power bank imevimba upande wa nyuma? Wengine husema labda imejaa chaji sana au ni simu feki. Lakini je, ukweli ni nini? Leo tutaelewa kisayansi kabisa kwa nini betri za simu zinavimba na nini cha kufanya ukiona hali hiyo. Kwanza, betri ya simu inafanyaje kazi? Kila betri ya lithium ion au lithium polymer ina sehemu tatu muhimu. Moja, anode, upande unaotoa elektroni. Mbili, cathode, upande unaopokea elektroni. Tatu, electrolyte, kiovi kinachoruhusu elektroni kupita kati ya pande hizo. Wakati simu inachajiwa kwa kutumika, kuna mmeng'enyo wa kemikali unaofanyika ndani ya betri. Kama kila kitu kiko sawa, hakuna shida. Betri inafanya kazi vizuri. Betri inapovimba, inamaanisha kuna gesi zimezalishwa ndani yake. Hizi gesi hutokea kwa sababu ya uharibifu wa kemikali ndani ya betri. Hii inaweza kusababishwa na mambo yafuatayo. Moja, kuchaji kupita kiasi. Simu inapochajiwa muda mrefu sana hata baada ya kufika 100%. Mbili, joto kali. Kuacha simu jua kali au kutumia wakati inapata joto kupita kiasi. Tatu, betri kuzee. Baada ya miaka 3, mmeng'enyo wa kemikali unakuwa dhaifu na gesi huanza kujikusanya. Nne, chaja zisizo rasmi au feki hutoa voltage isiyo sahihi na kuharibu mfumo wa betri. Matokeo yake, betri inaanza kuvimba taratibu, inasukuma kifuniko cha nyuma cha simu na inaweza kulipuka au kuvuja kemikali hatari kama haijashughulikiwa mapema. Je, unapaswa kufanya nini ukiona betri imevimba? Usiichome, usiibane wala usiipasue. Gesi zilizomo ndani zinaweza kuwaka au kulipuka. Zima simu mara moja. Toa betri kama inawezekana kwa uangalifu. Ipeleke kituo cha kurekebisha simu au sehemu ya kukusanya taka za kielektroniki. Jinsi ya kuzuia betri isivimbe. Usichaji simu yako usiku mcha kila siku. Epuka kutumia simu ikiwa inapata joto sana. Tumia chaja ya asili au yenye ubora unaotambulika. Na kila baada ya miaka miwili tatu, fikiria kubadilisha betri mpya. Hitimisho. Kwa hiyo betri ikivimba sio jambo la kawaida, ni ishara ya hatari. Inaonyesha kuna tatizo la ndani la kemikali na ni bora kulichukua kwa uzito. Kumbuka, usalama wako ni muhimu kuliko simu yako. Kama betri imevimba, chukua hatua sahihi, si kwa simu tu, bali kwa afya yako pia. Asante kwa kufungua video hii na kusikiliza elimu hii. Na kama umeipenda elimu hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tukileta mafunzo mengine uwe wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana, tukutane video nyingine inayokuja. Bye bye.